Karibu Juice African Story.
Ijo, mambo vipi mtazamaji na msikilizaji wa Juice African Story. So leo tupo katika ngoma ya Zuchu ambayo ameachia hivi karibuni inayoitwa Inama. Of course ni ngoma kali sana. So kuna vitu ambavyo vinatokea kila ngoma ambayo inaachiwa kati ya Zuchu na Diamond Platnumz kuelezea mahusiano yao. Of course hichi kitu sio mara ya kwanza, zaidi ya ngoma kama nne hivi. Kuna ngoma ambayo Litawachoma, kuna Cheche, kuna ngoma nyingi sana ambazo Zuchu alikuwa anafanya na mtu mzima Diamond Platnumz, so zinazungumzia mahusiano yao. Of course hii ni kutuweka sisi attention kwamba tuendelee kuwazungumzia kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kuhusu penzi lao ambalo linaendelea kila kukicha. Baadhi ya mambo ambayo katikati ndiyo yanakuwa yanapishanisha mahusiano yao, lakini sio kwamba ndo yanakuwa yamevunja mahusiano. Hapana, bado mahusiano yako vile vile. So ni kama kitu ambacho tunakuwa tunapewa ili kuchangamsha kwenye industry. So katika ngoma ambayo hii Zitawachoma, Zuchu bado amesimamia kwenye msimamo ule ule wa kuendelea kumwongelea kwamba watu watazidi kuongea, lakini penzi lake na Diamond Platnumz bado lipo pale pale. Sasa katika ngoma ambazo zilikuwa zimepita, hivyo vitu tulikuwa tumevisikia na bado tena tunaendelea kuvisikia. So sijui labda kutokana na muziki wa Bongo Flava kwamba watu wanapenda sana mahusiano na wanapenda sana kufuatilia mahusiano na mambo ya yale yale, unaelewa, sina mambo mengine. Of course wabongo wengi wanapenda sana ujinga na mahusiano kwa wingi, yani vile vitu ambavyo vinawafanya wenyewe wa enjoy katika hivyo vitu, basi wabongo wanapenda sana mahusiano. So katika ile ngoma ya Inama bado ipo mulemule kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa sio kwamba muziki umebadilika, hapana, ni vile vile vitu. Baadhi tunachobadilishiwa ni maneno na biti, ila ladha na ujumbe ni ule ule kati ya yeye na Diamond Platnumz, kwamba watu waendelee kuzungumza, lakini kati yake yeye na Zuchu lile penzi bado lipo pale pale. So hicho kitu kiufupi, mimi naweza nikasema kwamba sijui nikosoe au sijui nisifie, ila mimi naweza nikasema nianze na kukosoa kwa sababu tunataka mziki ubadilike. Of course ndio Diamond Platnumz anafanya mziki wa kimataifa, sikatai. So Zuchu naye nao wameanza kuja na mziki wa kimataifa, lakini tunavyoletewa kile kitu cha kusema kwamba kinakuwa kinajirudia, basi tuchange kwenye mziki, tuje kwenye mziki mwingine. Of course mambo yale ya kutuletea hit song ambazo zinakuwa zinazungumzia ujumbe ule ule ambao tayari usha utoa mwanzo, kutokana na ustaa ndio utatendi, utafanya kitu kikubwa sana na mziki utaenda, lakini swala linapokuja kwamba watu wanahitaji vitu vipya, yani watu wanahitaji ubunifu mpya ili waendelee kufanyaje, kuenjoy katika mziki na maisha kwa ujumla. Of course ukiachana na mambo ya mziki, basi kuna maisha ambayo yanaendelea. Basi jaribu kutengeneza kile kitu ambacho kinawafanya watu wabadili, waenjoy na life la mziki. So mziki sio kwamba ni yale yale kwamba watu watakuwa wanaenjoy, basi kuna watu watahuzunika na kuna watu ambao watakuwa kuna vitu wamevikosa. Of course wewe unapofly sio kwamba mwingine anafly mwingine ameachika. So jaribu kubadilisha mziki ambao leo utotee hivi, yani umlenge kila mtu, sio unaachia ngoma ambayo inakuwa inasifia sana mapenzi kwamba sisi hatuachani nini na nini. Sasa je, watu ambao wameachana wenyewe wanajisikiaje? Ina maana wanajisikia vibaya, kwa hiyo ngoma hawawezi wakasikiliza. So inawalenga watu wachache. Basi tujaribu tubadilishie mziki, tunaleta huku tulete huku. Of course Diamond Platnumz saizi amejikita sana kwenye mziki ya mbele sana, kama hii ngoma ambayo amefanya na Tiara Raw, japokuwa sio kwamba imeenda kivile, hapana, ni ngoma ambayo ilipewa attention lakini ikawa imerudi, yani sio kali kama zile ambazo tumeshazoea mtu mzima Diamond Platnumz anafanyaga. So ni ngoma ambayo ilipewa attention kubwa, alafu ikawa ni ngoma ya kawaida. So katika ngoma ya Inama ni ngoma kali sana, lakini tunajaribu kusema kwamba baadhi ya mambo ya change kwenye game la muziki. So ndio sisi wa Tanzania waga tunapenda Mambo ya mahusiano sana, yani ukiongelea kuhusu mapenzi, yani sisi ndo tupo mstari wa mbele, tunakusupport kwa asilimia kubwa sana, ila tuangalii matatizo ambayo yanatokea. So of course tuje kwenye vioo vya muziki. Kama wewe ni msanii, tunasema ni kioo cha jamii, basi tutengenezee ile picha ya kioo cha jamii, au kusema kwamba watu sasa hivi wamebadilika, sio kama zamani. Hapana, watu wapo, watu bado wanapenda mziki, ila baadhi yao ambao hawapendi mziki kutokana na mziki ambao upo, kwa sababu maisha sasa yamebadilika, watu wanaimba mziki ambao unawasababisha watu wengine waingie kwenye jamii ambazo sizo, yani watu wanabadilika kutokana na mziki, yani watoto wanapokuta mziki unaongelea kuhusu mambo ya mahusiano, basi na wenyewe wanajikita huko. Ndio maana tunasema tuna mabinti ambao wanakuwa wanachipukia alafu wanabadilika kwa asilimia kubwa sana, wanawaza mapenzi, wanawaza nini. Of course kuna vitu vingi sana vimebadilika kwa hizi hapa, so tunasema kwamba tunaenda na teknolojia, lakini hapana, tunaweza tukabadilika kutokana na watu ambao wanatuongoza. Of course tuendelee kuenjoy ngoma ya mziki hiyo, ngoma ya Zuchu Inama akiwa na mtu mzima Diamondplatnumz. So tumeongelea maneno machache sana kuhusu, tunaelimishana, lakini ngoma ambazo tunaendelea kusikiliza, lakini kuna vitu ambavyo inabidi sisi tuwage tunaelimishana baadhi ya vitu ambavyo tunaona kama haviendi sawa. Of course tuendelee kubeng zaidi. Jina langu mimi naitwa Juice Danger, unaweza ukanifollow pia Instagram natumia Juice Danger. So right now ni check tu kwenye Juice African Story, pia usahau kusubscribe, kulike na comment kama je, wewe una maoni yako vipi kuhusu jamii na mambo mengine na kuhusu ngoma ya Zuchu. Like now, bye bye.